Bismillahi rahmani rahim. Anauliza muulizaji kwa kusema, tumesikia kuwa kuna unywele ameuona Muislamu katika ndoto uko katikati ya Mus'hafu, na akaambiwa kuwa unywele huo ndiyo dawa ya maradhi ya Corona. Je, nini hukmu ya jambo hili? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Qabla kulli shay'in yajibu an na'lama bi anna ar-ru'ya laysat hukman shar'iyyan ma 'ada ar-ru'a allati yaraha al-anbiya alayhim salatu wasalam, fa inna ru'a al-anbiya'i haqqun. Kwanza kabisa lazima tufahamu ya kwamba ndoto si hukumu ya kisheria. Ndoto ya mtu yoyote yule, mahma balagha fi taqwa wal ilmi wal war'i, fa inna ru'ya la takunu hukman shar'iyyan. Hata akiwa katika daraja kubwa atakalofikia katika uchamungu na katika ilmu, akiona ndoto mtu wa aina yoyote, basi ndoto ile inakuwa haina ndani yake hukumu ya kisheria ambayo itamlazimu yeye au ghairuhu au wengine au sema ghairahu, kwamba kuwalazimu kufanyia kazi hukumu ya ndoto ile, isipokuwa tu ndoto za manabii, ndoto za mitume alayhi wassalatu wasalam zinakuwa ni ndoto za kweli. Nabiullah Ibrahim raa bi annahu yadhbahu ibnahu wa kana ma'nahu laysa dhabha ibnihi wa innama shar'un sayati ba'dahu yushbihuhu lana dhalika kana ibtilaa min rabbih subhanahu wa ta'ala. Nabii Ibrahim aliona usingizini mwake katika ndoto ya kwamba yeye anamchinja mwanaye, lakini ndoto ile ikaja katika maana nyingine baadaye kihukumu kwamba kumbe atapewa sheria nyingine kabisa ya kuchinja mnyama, akapewa fidia ya kuchinja mnyama, si kumchinja mwanaye. Sasa ndoto ya mtu wa kawaida kwanza si sheria. Vile vile tufahamu ya kwamba ndoto zina vigawanyo vyake vingi. Arruya laha aqsamun kathira. Kuna baadhi ya ndoto huwa ni ndoto za hadithu nafsi, mazungumzo ya nafsi, kwamba nafsi imeshasikia mambo mengi sana, corona corona corona, kutwa nzima anasikia kuhusu virus corona, virus corona, amekufa watu kadhaa, iswabat kadhaa, wafat wafayatu kadhaa. Kila kisikia mambo yale kwamba leo wamekufa watu fulani kadhaa, leo wamesibiwa na maradhi ya corona watu kadhaa, yale maelezo yanajikusanya katika moyo wake. Inapofika usiku anaweza akaota ndoto kama ile ambayo ndio kaisikia siku ile kwa wingi. Inakuwa nafsi inarejesha yale mazungumzo ya mchana, yanarudi katika kumbukumbu, katika dhakira, katika memory yake, yanarudi wakati wa usiku, akayaona yale ambayo ameyasikia sana katika siku yake iliyokuwa kaipitisha katika mchana wake. Kwa hivyo bado haiwezi kuwa ni hukumu ya kisheria. Hata angeiona mwanachuoni bado haiwezi kuwa ni hukumu ya kisheria. Itabaki kuwa ni ndoto ambayo ina tafsiri yake au tafsiri haina. Na kuna baadhi ya ndoto pia zinakuwa ni sehemu katika mchanganyiko wa mambo, mvurugiko wa mambo, ikawa haipelekei katika maana yote. Na hiyo imeashiriwa katika maelezo ya Qur'ani tukufu katika surati Yusuf, ilipokuwa wale ambao hawakujua tafsiri ya ndoto wakasema kwamba ile ndoto ya mfalme kwamba imeona kuna ng'ombe saba wanakula saba wengine na kuna mashuke yanaliwa mashuke mengine, wakasema kwamba qalu adghafu ahlamin, wakasema huu ni mchanganyiko wa ndoto tu, hakuna maana yote. Kumbe ilikuwa ni ndoto yenye maana kaiona yule mfalme, na ndoto hiyo akaiagua au akitafsiri Nabiyullahi Yusufu alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo si kila ndoto ni ndoto na si kila ndoto si ndoto. Ilmu ya ndoto, ilmu ru'a, ni ilmun khas, ni ilmu maalum. Na leo hii wamejaa watu waliokuwa ni dajalun, walikuwa ni watu waongo wakubwa.
Kuna watu wanavaa yatakambasuna libas alislam, wanavaa vazi la Kiislamu, walakinnahum zanadiqa, lakini wanakuwa ni katika watu mazandaka, wanakufuru katika mengi mno. Baadhi yao kufuru yao ni kufuru ndogo, yani kufuru duna shirk au duna kufrin, au wanafanya maasi ambayo hajafikia kuwatoa katika mila. Mfano, kuna baadhi ya watu leo katika nchi zetu hizi, kila akipigiwa simu kuulizwa kuhusu ndoto, yeye anatoa fatwa ya ndoto ile pale pale. Najua hayo anatafsiri ndoto kwa yale ambayo anayaona kwamba yeye ana maslahi kwake. Mfano, anaulizwa, shekhe, nimeona kuna kama mnyama ananikimbiza, huo ni uchawi, njoo ofisini kwetu tutakushughulikia. Shekhe, nimeona kama kuna paka anapita juu ya nyumba, uchawi, njoo ofisini kwetu. Shekhe, nimeona kama msahafu si umekaa chini ya miguu yangu, uchawi, njoo ofisini kwetu. Yani kila ndoto imekuwa sasa maana yake ni uchawi, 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 sihri, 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 hasadi, hasadi, hasad. Hakuna tafsiri zaidi ya hiyo. Kwa nini? Kwa lengo la kuvutia watu katika biashara zao, wapate kuuza madawa na kuandikia watu pengine almahu, zile kombe za kunywa, hali ya kuwa kuna ndoto nyingine wala hazina maana hiyo kabisa. Kwa ujumla na mukhtasar, kauli ya huyo aliyetangaza kwamba yeye ameona ndoto hiyo, kwanza ni kauli batil, na ikiwa ameona basi ameona ni ndoto katika mazungumzo ya nafsi yake mwenyewe, walaisa fi ru'yahu hukmun shar'iyyun, wala hakuna katika ndoto yake hukmu ya kisheria. Wa 'ala an-nasi yatawaqqafu min nashri hadha al-maqta' al-makdhub al-muftara al-mukhtalaq al-masnu', na pia watu watahadhari wasitume tena audio kama hiyo, wala kama kuna video isitumwe, wala makala yaliyoandikwa yasitumwe, kwa sababu ni uongo, na kueneza uongo ni kueneza dhambi na kupotosha umma. Na haya ndiyo kabashiria katika hadithi sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya sahaba Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba itapofikia zama wakawa maulama ni wachache na wakatoa fatwa waliokuwa si watu wa fatwa, na watu wa fatwa wakakaa kimya, ndio yanatokezea mambo kama hayo. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, watawafanya watu fulani kuwa ndio viongozi wao wakutakiwa kutolewa fatwa pamoja nao. Mwisho yote watu wenyewe ni wajinga, hawajui ilmu ya dini wala hawajui haki na batili. Mwisho yote fasuilu, wataulizwa hao waliokuwa wajinga sasa wataulizwa masala katika dini au masail katika dini, faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa hali ya kuwa hawana ujuzi wa fatwa. Matokeo yake ni kwamba fadhallu wa adhallu, wakapotea na akapoteza wenzao. Na mitandao sasa imekuwa inaeneza kila makala ikitumwa, mtu anachukua na copy, ana paste, ana send, anatuma. Naskhu, lasqu, irsal, mushkila mkubwa sana huo. Kwa hivyo lazima habari yote ikija, kwanza usiisambaze, kwanza izingatie, isome, itazame, ithibitishe. Imekushinda kujua hakika wake, bas fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni watu wenye ilmu, wenye ukumbusho ikiwa hamjui. Najue hayo. Huo unywele alioona huyo mtu anavyodai, kwanza katika namna ya uthibitisho wa habari au simulizi, kwanza msimulizi mwenyewe hajulikani. Huyo mtu aliyesema kwamba kaona yeye katika ndoto ni mtu majhul, yuko pahala gani, ana wasfu gani, nani anamjua sira zake, ile CV yake, sira dhatia anamjua nani? Man ya'lamu thiqatahu amanatahu, nani anamjua maki ule uaminifu wake na ukweli wake na mengineyo, hakuna anamjua. Kwa hivyo ni maneno katunga mtu, kayatumba, watu wanachukua wanapeleka, wanaeneza uovu na ufuska wa kauli na uongo katika fatwa ambayo haina ukweli. Kwa hivyo hilo ni kosa kubwa sana, watu wafute audio zote hizo zotumwa, na pia wasitangaziane hayo, kwa sababu wanazidi kufanya dhambi juu ya dhambi, na hilo pia ni makosa makubwa. Kwa ujumla kwamba hilo halikuthibiti katika njia yoyote, wajiepushe na hayo. Watu muombe Allah mtukufu awape sihatan wa afia, awape siha na afya, wa ayaqiyahum min hadha almaradhi almu'di Na waepushe na wakinge na haya maradhi yenye kuambukiza, lakini si kwa kuona nywele katika msahafu wala nini. Wamehangaika watu kufungua misahafu jana na juzi kutafuta huo nywele kama utaona na wao vile vile. Yani hii ni katika moja ya mambo yaliyokuwa ni jahlun murakkabun, ni ujinga uliokuwa ndani ya ujinga, maana ni ujinga wenye ujinga. Si kila kauli mtu achukue ambiwe vile afanye kazi, basi angalau kwanza mtu aulize, kwanza aulize. Na je, ndio kila msahafu utakuwa na unywele huo? Na pengine unywele wa mtu wake mwenyewe umeingia katika mushafu, si unywele wa nani wala unywele wa mtume wala wa nani, hakuna jambo lile. Huu ni uzushi mkubwa katika dini, na kuitakidi kinyume na hayo itapeleka mtu hatua kwa hatua mpaka itamuingiza katika shirki, hali ya kuwa yeye hajui. Kwa hivyo ni kutahadhari na kila habari na kile kinachotumwa kuthibitishwa kupitia usahihi wake kupitia kwa maulama, tena waliokuwa ni mutamakinina fil ilmi arrasikhina fihi, maulama waliokuwa wamejimakinisha katika ilmu wakazama ndani ya ilmu na wakawa katika watu wema, minaswadiqina salihin, walikuwa ni wakweli tena walikuwa ni wema, ndio waulizwe waweze kutoa fatwa juu ya hayo, na si kila fatwa inakuwa ni fatwa. Wallahu ta'ala a'lam.